Naam, Roger Simba.
Naambia kaka.
Safi, tumeona matokeo sare, umeipokeaje kama mshabiki wa Simba?
Kama sisi wana Simba hatujafurahia, hatujapenda, unajua kutokana na nini? Yanga si leo Yanga leo tumewawini, sikufichi. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Simba game ilikuwa kabisa ilo sisi. Mimi nakwambia hii game ya Simba hata mashabiki wa Yanga wenyewe wanaelewa Simba leo hii game hii kutoka tayari tushashika kila kitu. Basi tu mistake ndogo ndogo na wewe mgangao kweli ni mgangao ni mzuri.
Mlifeli wapi nyie?
Wachezaji wenyewe kutokuwa tu makini, lakini kama wangekuwa wako makini mapema hii game inaisha mapema sana. Mimi nakwambia
Kocha Mgunda alisema boli litatembea. Wewe Roja, umeona boli likitembea ama?
tena sana, tena sana. Mimi nakwambia yule Mgunda anaelewa tena sana. Hakuna mpira Simba waliopiga mwingi kama leo. Mimi nakwambia
Lakini watu wanasema ni kama mmegawana vipindi vile.
hakuna kipindi cha kwanza Simba, kipindi cha Simba. Mimi nakwambia hakuna. Yanga ni sehemu ndogo ndogo, lakini muda mwingi Simba ndio walikuwa wanamiliki wao. Nilikuwa naongea na hapa muda mrefu, mchezaji mmoja wa Yanga akapita hapa. Kuna jamaa mmoja kamuuliza waandishi wa habari, akasema Simba wamesha uwezo mkubwa sana leo. Mimi nakwambia
Mchezaji kakili.
kapita hapa, sijui nani kapita hapa, muulize jamaa yule ndo atakwambia.
Ni nani? Ni nani?
Akasema Simba ni Simba wamesha mpira mkubwa sana. Mimi nakwambia.
We kama mshabiki wa Simba, mchezaji gani wa Yanga ambaye umeona kwamba performance yake ilikuwa inawatishia nyie wana Simba?
Mimi kwa haraka haraka hapa nikuongea labda kidogo Aziz Ki. Aziz Ki kweli ni mtu ambaye ni hatari. Unajua anaweza Mayele kapotea. Aziz Ki kidogo hata mipira yake akipiga ni anapiga mipira ya hatari ambayo unajua mipira hii ikipiga hii ina shot fulani inaleta. Aziz Ki mzuri.
Na goli ambalo amewafunga ni goli la aina kama hii Manula anafungwa, alishaye kufungwa na Bernard Morrison, lakini leo ananing'inizwa tena na Aziz Ki.
Ndio maana nasemaje ukuta alopanga Manula kapanga haraka haraka sana. Na Singida kapangaje ukuta ule. Yaani kapanga wachezaji lakini hajapanga kwa utulivu. Ndio maana jamaa nafasi kaiona kapiga goli, sikufichi goli lake zuri. Yaani kwa lazima usiongee kwa ubaya. Goli lake zuri, kapiga foul nzuri, ni goli zuri ambalo ni mistake ya Aishi Manula mwenyewe. Ukuta kapanga haraka haraka ukuta. Sasa leo alikopo ndio mpira kidogo ndio kwa hivyo. Anyway, tutane siku nyingine tena.
Sawa, tumemwona kocha Mgunda sasa hivi mchezo wake huu wa 9 ambao ameucheza, lakini bado ameonyesha kwamba ana morali kwenye benchi la ufundi. Je, wana Simba bado mna imani naye?
Tena sana. Tena mimi nasema hivi, huyu kocha wala Simba wasimuingilie, wasimbuguzi, wamwache. Mimi na imani Simba itafanya mambo makubwa sana kwenye ligi yetu na kwenye klabu bingwa. Kocha mzuri ambaye timu inacheza, unaiona timu uwanjani, wachezaji wana morali kupitia yeye mwenyewe kocha anavyoelekeza. Mimi nasema tuna bonge la kocha. Tunaye kocha mmoja mzuri sana ambaye anaweza mbeleni Simba ikafika kule.
Bwana Roja, Jenerali Moses Phiri, watu wanasema leo amepoteana, ameingia kwenye mtumbwi wa vibengo. Kweli?
Walijua Phiri ni hatari, walijua Phiri ni bora. Ndio maana muda mwingi wakawa kama Phiri wanamkaba sana Phiri. Lakini kama wangemwachia nafasi Phiri alikuwa anawafunga. Phiri ni sio mtu wa masiala, lakini na wenyewe beki kina Jobu nani walielewa huyu mtu kimwachia itakuwa balaa. Ndio maana muda mwingi wakawa kama wana madabana.
Unaiona combination ya Inonga pamoja na Ochieng Atieno, Unaona kabisa italeta matunda kwenye hatua ya makundi.
Sana tu, sana. Sio hata wachezaji wao. Mimi ndio mimi sina shaka na Inonga na wote ni wazuri
Lakini Mayele alionyesha kuwa wini katika mipira ya juu.
kwa leo. Mayele hajaonekana leo.
Kweli?
Serious hajaonekana kabisa. Leo alionekana ni Aziz Ki. Timu nzima ya Yanga. Aziz Ki.
Ukiacha Aziz Ki, mchezaji gani mwingine wa Yanga ambaye kwako alionyesha kiwango bora zaidi?
Simba Yanga.
Kwa upande wa Yanga, ukiacha Aziz Ki.
Mimi bwana, mimi kwangu ni Aziz Ki tu. Mimi wote huyu peke yake huyo huyo tu. Mwingine sijaona mtu mmoja alisha uwezo pale.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo.
So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona, ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama tok_general supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.